Sana. Kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu tulisafiri salama kutoka Mbeya mpaka tumefika hapa, na karibia 75% ya majukumu tumeshakamilisha. Kikubwa tumebakia tu jioni kwenda kukamilisha mazoezi ya mwisho, lakini timu kama timu imesafiri salama, imefika salama. Tuko tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kweli tuko mwisho na tuna mechi ngumu kesho, lakini nafikiri kama umefuatilia michezo yetu iliyopita ya nyuma, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Kitu ambacho kinaleta shida kidogo ni kwenye kumalizia, lakini uwezo wa timu yetu kutengeneza nafasi 3-4 kwenye mechi moja, hilo ni swala la kawaida. Isipokuwa hii hali ambayo tunaipitia sisi ni hali ambayo timu nyingi sana zinapitia. Kuna mtu ameweza kaja akasema sijawahi kupitia kwenye hali hii. Hii ni hali ambayo inatokea na kila siku tunapotoka kwenye mchezo tunakwenda kufanyia marekebisho zile sehemu ambazo zina mapungufu na tunaboresha yale ambayo ni ya msingi, lakini tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwamba sisi atujalie tuweze kupata bahati, lakini kwenye upande wa performance naona timu yetu kama iko salama na Mungu akijalia tutatoka huko tulipo. Mchezo ambao utakuwa mgumu, tunacheza na timu bora kwanza. Hicho ndio kitu ambacho tunawaheshimu Simba, tunajua kabisa sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini sisi wenyewe tumejipanga. Kuna wachezaji sio Nyoso peke yake, yupo Mali Hamisi tutamkosa, Amos Mchimba naye alikuwa na maumivu tutamkosa vile vile, Joseph Kinyozi hatakuwa sehemu ya mchezo, Joseph Kimwaga naye hatakuwepo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji kama 6-7, lakini timu ipo kamili kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kuna pressure kubwa kwa sababu Tanzania yetu lazima kwanza tuheshimu kwenye mchezo. Kwa hiyo inatakiwa kwanza tufanye kazi zaidi mara mbili kuliko kawaida, kwa sababu tulipo nafasi yetu sio nzuri. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia nguvu zaidi mara mbili.